Yes, mpenzi mtazamaji wa Serash TV, kwa mara nyingine tena basi nakukaribisha katika kipindi cha Tembea na Serash TV. Leo hii basi katika Tembea na Serash TV tunapata fursa ya kuweza kutembelea moja kati ya vivutio vya kitalii hapa jijini Dar es Salaam. Ni kivutio gani hicho? Tuwe pamoja, twenzetu.
Tembea na Serash TV. Tukiwa njiani kuelekea katika eneo husika, tunapata nafasi ya kuweza kuvinjari katika baadhi ya mitaa ya jiji la Dar es Salaam. DSM ndiyo kimuonekano Dar es Salaam ya sasa si ile Dar es Salaam ya miaka iliyopita. Haswa ona jiji hili linavyopendeza na kubadilika kila kukicha. Kweli kama uliishi Dar es Salaam miaka 5 iliyopita na ukaondoka na sasa umerejea, tafadhali uliza unapoelekea. Usipoangalia waweza ukapotea, maana Dar es Salaam kwa sasa imebadilika, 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 si ile Dar es Salaam ya miaka iliyopita. Tazama mandhari haya, tazama jiji hili jinsi linavyopendeza. Hii ni Dar es Salaam, jiji safi, watu safi. Kwa hakika Dar es Salaam inapendeza. Hili ulionalo hapa ni daraja la Tanzanite. Tembea na Serash TV.
Leo katika Tembea na Serash TV tumeweza kutembelea daraja la Tanzanite. Hili ni daraja ambalo lina mandhari ya kipekee na sifa za kipekee kuanzia muonekano wake. Daraja hili linaweza likatumika kama moja kati ya vivutio vya kitalii hapa jijini Dar es Salaam. Katika swala zima la utalii hapa tunaweza tukajivunia kwamba tumepata moja kati ya vivutio vya kitalii, hasa hasa utalii wa ndani. Tunaweza tukaja hapa tukapata upepo mwanana kabisa wa bahari ya Hindi, lakini pia tukibarizi huku tukienjoy mandhari ya bahari ya Hindi kama jinsi ambavyo inavyoweza kuonekana. Tumeruhusiwa na Mheshimiwa Rais wetu kulitumia daraja hili kwa sababu daraja hili ni la kwetu, daraja hili ni la Watanzania na limejengwa kwa ajili ya Watanzania. Tunapozungumzia miongoni mwa vivutio vya kitalii hapa jijini Dar es Salaam, kwa hakika hatuwezi kusahau kulitaja daraja la Tanzanite.
Tembea na Serash TV.
Karibuni sana tu enjoy, tujivunie serikali yetu, tujivunie daraja letu. Serikali yetu imetukumbuka na kuweza kutupatia moja kati ya vivutio vya kitalii kwa maana ya utalii wa ndani. Hivyo basi nawakaribisheni tuje maeneo haya, tu enjoy, tubaris, tupige picha, tuwe huru, tufurahi. Lakini pia daraja hili linatumika na watu mbalimbali katika kufanya mazoezi. Wapo watu mbalimbali ambao mida ya jioni wanatumia daraja hili kama sehemu ya mazoezi katika swala zima la kuweka miili yao safi, kuimarisha afya zao. Na vile vile inaelezwa kwamba daraja hili lina uwezo wa kudumu kwa muda wa miaka 100 mpaka 120. Hivyo ni jukumu letu sisi wa Tanzania kuweza kudumisha na kutunza miundombinu ya daraja hili ili liweze kutunufaisha kwa muda mrefu zaidi. Hili linaanzia katika fukwe za Aga Khan likipita moja kwa moja juu ya bahari ya Hindi mpaka barabara ya Barack ama Barack Obama Road kuelekea Coco Beach.
Hongera serikali yetu, hongera viongozi wetu, tunapiga hatua kila kukicha. Ndiyo, tembea na Serash TV. Zaidi ya bilioni 240 za Kitanzania zimetumika katika ujenzi wa daraja hili. Hivyo basi ni wajibu wetu sisi kama Watanzania kulitunza daraja hili ili lidumu muda mrefu.
Daraja hili pia ni nembo ama kiashiria cha mahusiano mazuri yaliyopo kati ya serikali mbili, kwa maana serikali ya Tanzania na serikali ya Jamhuri ya Watu wa Korea Kusini. Mahusiano ambayo yalianza takribani miaka 30 iliyopita.
Tunaweza kuja hapa kupata upepo mororo kabisa toka bahari ya Hindi, lakini pia kuenjoy mandhari nzuri ya bahari kama jinsi inavyoweza kuonekana. Chonde chonde, usijaribu kuogelea, kwani hapa kuna kina kirefu kuliko jinsi unavyoweza kufikiri. Kweli Kazi iendelee. Hongera rais wetu, hongera Tanzania.
Nikiripoti kutoka maeneo haya ya daraja la Tanzanite, mimi ni Saif Odo au waweza niita Man Odo wa Serash TV. Tembea na Serash, tembea na Serash.
Tembea na Serash TV.